Mataifa yote yatakusanyika mbele. Mataifa yote yatakusanyika mbinguni. Mimi na wewe siku hiyo tutakuwa kule mbinguni. Wewe ndugu yangu, siku hiyo.
Kuwa ndani ya ibada kipindi hiki, weka mikono hivi, au nibebe mimi, unabeba Yesu Kristo.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya weka mikono namna hii, unabeba Yesu Kristo, haunibebi mimi.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tusimame tumwabudu sasa Mungu wetu, yule ambaye amezaliwa kwa ajili yangu na yako.
Amen. Amen.
Kila mtu amshujudu, maana maandiko yanatuambia kila goti na kila ulimi litafanya nini? Litakiri na goti litakunjwa. Amen. Tusimame tumwabudu Mungu wetu. Kama wewe unajua kwamba ulijizalia wewe peke yako leo, yani ni siku yako mwenyewe ya kuzaliwa, ulizaliwa peke yako, hautaki kujua Kristo, utakaa chini. Lakini kama unajua Bwana Mwokozi alizaliwa ndani yako, na kama unatembea ni kwa ajili yake, naamini miguu yako yatasimama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Ningeomba wapigaji tafadhali muweke mawazo yenu fasi moja.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Leo ni siku njema sana. Wale ambao wajui faida ya leo, kwa wale ambao wanajua, tunajua faida ya leo. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Hallelujah.
Come on guys, come on. Come on. Nataka wapigaji tafadhali. Oh, yes. Yes. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Hallelujah. Mwenye heshima, mwenye utukufu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa.
mwenye mamlaka yote, unayestahili.
Mungu mwenye nguvu,
Wewe ni Baba, wewe ni
Adonai, come on.
Unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili heshima Baba, unastahili kutukuzwa Baba, unastahili Baba, unastahili Jehova, Jehova. Mbele zako ninanyenyekea Baba, mbele zako ninanyenyekea Baba, ninanyenyekea Baba. Nani mwingine kama wewe Baba? Unastahili Baba kuabudiwa. Unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili kupewa sifa Baba. Moyo wangu ninakuimbia, ninakuimbia Baba wa Mungu. Unastahili Baba kuinuliwa Jehova. Nani kama wewe Baba? Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe Jehova? Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe. Unastahili heshima, unastahili heshima zote. Oh, unastahili heshima zote. Unastahili heshima Baba. Ninakusujudia Baba wa Mungu wetu. Nyumba yote inakusujudia, nyumba yote inakusujudia. Baba, utukufu ni wako. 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 Oh, asante Mungu wangu. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa kunilinda.
Wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, Mungu. Wana wako wanasema wewe ni mwanzo, tena wewe ni mwisho. Ulinganishwe na nani, Mungu wetu Kristo? Hakuna Mungu mwingine kama na wewe wa kulinganishwa na wewe. Ni wewe tu Yesu Kristo. Unatosha neema. Wewe ni Mungu wetu. We give you.
Baraka ya Bwana. Ninaomba usichukulie kawaida ibada la Mungu. Usije ukapoteza muda bure kuimba, kusikia neno na mengine yote. Usiwe na chochote unachofaidi kutoka Mungu. Haleluya. Unapokuwa mbele za Bwana, hebu jitahidi ukutane na Mungu ili uione furaha ya Bwana. Amen. Usikae ibadani kumshangaa mwenzio anavyocheza. Usikae ibadani kunishangaa na sauti yangu ya nane ninavyoharibu kuimba. Mungu anapokea sauti zote za kila namna. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana wana praise. Mungu awaimarishe tena zaidi na zaidi. Tukiwa katika hali hii, ninamwomba mama mchungaji aweze kuchukua nafasi hii ili kukaribisha kusanyiko la Bwana katika ibada hili. Karibu mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nafikiri jana tulikuwa hapa, tena leo tuko hapa. Ninyi wote mnapendeza mbele ya macho ya Mungu. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Mjisikie uhuru. Hii ni nyumba ya Bwana, haiko nyumba ya mtu. Haleluya. Ili jengo lijengwa hapa juu yenu. Amena. Hata mchungaji Kiza alikuwa akisema kila siku aseme hii jengo ilijengwa hapa juu yetu. Haleluya. Njoo hivyo tunawakaribisha tena, tunaimba kile wimbo yetu tena wa karibuni karibuni mama nani mkuje watu wetu kwa tuimbe kidogo na sisi tukaribishe wandugu hapa. Karibuni. Mkuje tutaimba ni popi la songa, mkuje. Wajisikie wanakaribishiwa. Tuliimba hii wimbo jana tena. Kama nyinyi hamunisifu, kama nyinyi hamunisifu, nitasema na majiwe haya yatanisifu. Nitasema na majiwe haya yatanisifu. Kama tusimame, tusimame, msikie. Nitasema na majiwe haya yatanisifu.
Ya nani ya naona kama iko juu, haiko juu sana.
Tayari kumpokea Bwana atakayezaliwa kwa ajili yetu. Tuweni tayari kumpokea Bwana atakayezaliwa kwa ajili yetu.
Muziki pale tunapiga wala vya tunapiga
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi anawakena jina yangu mimi mnaniita Pastor Matthew. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimebarikiwa Lexington, Pastor Matai. Mtasahau tena mama Sangoso utasahau? Pastor Matthew. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilifurahi sana. Ule mama akuja leo.
Yeah,
Pastor George naye hakukuya.
walikuwa na nani kidogo ya familia, gathering ya family.
Oh.
Kwa sababu alienda hubiri mahali pengine.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulifanya worship ya mzuri sana, ikanikumbusha kwenye nilikuwa.
Yeah.
Tunapiga hizo ngoma tu na hizo na unaona watu, lakini watu wenye walitoka kwetu sherti wasikie hizo na joto kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Wangapi walikuwa hapa jana? Kumbe tulikuwa wengi. Nilikuwa wengine walishinda kuya juu ya simu. Nani anaweza tuambia tulifunzwa nini jana? Mwenye anaweza kukumbuka kichwa cha neno?
Mfalme amezaliwa.
Mfalme amezaliwa. Amen, amen. Mwenye anajua ile wimbo inasema Nani anaijua? Najua papa unaijuaka wewe, sababu hizo nyimbo za hivyo ndio zako. Karibu sana dada Makoma, karibu hapa. Famie Makoma, karibu. Tuimbe na tucheze sote. Karibu dada zangu tena watoto wangu, karibu sana. Wafrere Neo anasema kila mtu ni dada, hakuna mtoto. Eh? Wina, wina. Karibu sana, tusimame. Mtu wa ngoma karibu hapa tucheze. Karibu wa ngoma iko wapi?
Wina siuai, wina, wina, Father, Father, you
Saa yangu imeisha.
wina, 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 wina.
Tusimame, tusimame.
Jesus, you are winner, winner.
Wina,
Father, Father, you are forever winner.
wina,
Winner,
wina, wina.
winner, you are winner, winner. Father, Father, you are forever winner. Winner, winner, winner. Jesus, you are winner, winner. Father, Father, you are forever winner. Winner, winner, winner. Winner, you are winner, winner. Father, Father, you are forever.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe sana. Wanaotoka ile ngambo wanasema ile lugha mpaka ndugu alikuwa naomba nilitaja hizo, nikasema labda tunataka tutafute mtafsiri wa lugha tusikie yenye Mungu alikuwa anasema, kumbe ndugu alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Nadhani wengine mko mnaangalia hapo mseme hii, mwingine anaanza sema hii, kumbe ndugu alikuwa anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikia habari jana kuhusu mfalme amezaliwa. Kuhusu mfalme amezaliwa. Mwalimu aligusa mambo mengi jana na akasema ya kuwa hakuna mfalme mwingine kama Yesu, na aliye na Yesu ana Mungu mzima, sababu yeye alionekana kuwa Mungu katika mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Na ni hiyo hiyo neno ambayo tutazungumza leo, sababu ukiangalia ku profile ya kanisa wanasema the king is born. Tunasema Kiingereza kuchanga changa, sababu hata mama Pastor Malenga anasema Kiingereza, anaweza tucheka kwa kutoka Kentucky hawasemaki Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tunachanga sababu wajue na Kentucky nako tunasemaka hata kadogo. Amen, amen. King is born. Mfalme amezaliwa. Katika hiyo profile hiyo neno mfalme amezaliwa, tutazungumza hayo maneno mawili ambayo inasema mfalme na amezaliwa. Mfalme ni nani au ufalme ni nini? Mfalme ni mtu mwenye kuwa na mamlaka yote mikononi mwake, ana maamuzi yote na sheria yote na mahakama yote iko mikononi mwake. Hahitaji kuombe mashauri kwa mtu, na hata mashauri yanaweza yakaja, lakini yeye anasimamia kwa ile ambayo inachunga ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo anaitwa mfalme. Na ufalme unaweza kuwa unaendelea tu kama huwezi kuendelea. Hauwezi kuendelea ikiwa yule ambaye ameteuliwa mfalme, hayo mambo mawili haiko katika uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Legislative na judicial kama haiko mikononi mwa huyu mtu, ufalme wake huko na muda kidogo utaisha na kunateuliwa mwingine. Lakini kama huyu mtu mamlaka yote yako kwake, ufalme umekuwa unaendelea hata akifa katika ule uzao wake kunatoka mwingine ambaye anaendelea kuwa mfalme, sababu yale mamlaka yako katika uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Na wakati wa zamani Waisraeli hawakukuwa wanajua habari za mfalme, lakini waliiga kupitia mataifa mengine. Na ni pale wakati sasa Mungu anawaambia, munapenda mfalme, mfalme atakuwa bwana wa mabibi zenu, atakuwa juu ya utajiri wenu, atafanya hivi, kila chochote ambacho mtakuwa nacho yeye atakuwa juu ya hicho. Wakaiga kupitia mingine mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipoiga kupitia mingine mataifa, wakaishi katika hiyo hali ya kutawaliwa na wafalme ambao wako na tabia ya kimtu, wanawakwaza au nao vile vile wanatoka katika hali ya kimungu, wanaachana na Mungu au wanaambatana na Mungu. Lakini ilipofika wakati Mungu alipopenda sasa awaonyeshe ya kuwa kunapaswa kuonekane kilicho tofauti na hicho cha wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kilicho tofauti na hicho, na ni pale tunasoma katika kitabu cha Isaya. Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6. Mtu mmoja anaweza akatusomea hapo.
Tunasoma Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
tumepewa mtoto mwanaume. Jambo la kwanza ambalo Mungu alipenda sasa atofautishe wafalme wa dunia na mfalme ambaye atakayezaliwa, akasema mtoto amezaliwa ni kwa sababu yetu, ni kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na huyu mtoto, kitu cha kwanza ambacho kitatofautisha na watoto wengine na wafalme wengine au hao mnaowaiga, ufalme utakuwa begani mwake.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Tofauti na ufalme, akapewa jina Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Mhubiri wa jana alisema Wonderful Counselor. Ndio alisemaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wonderful Counselor, mshauri wa ajabu. Yaani mashauri yake haiangalie cheo cha mtu, haiangalie uwe maskini au uwe tajiri, haiangalie uwe mfalme au uwe sultani, haiangalie uwe mkuu wa aina gani, anakushauri sawasawa na sheria za kifalme. Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akapenda kutofautisha huyo mtu ambaye atakuwa na huo ufalme. Msiangalie hii yote miungu ambayo inawazunguka. Miungu ya Wamoabu inawazunguka, miungu ya Wamisri inawazunguka, miungu ya Wakanani inawazunguka. Yeye atakuwa Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenye nguvu. Endelea baba.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Yeye hatakuwa mtambara na watoto wake. Inawezekana hapa niko na wane, wengine watatu wamejibakia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkubwa yetu kama vile pasteri wetu tena ametuacha, watoto wamebaki. Amen, amen. Lakini anasema baba wa milele. Amen, amen. Baba wa milele ni baba wa milele katika hali zote. Baba wa milele katika njaa, ni baba wa milele katika uchi, baba wa milele kwa magonjwa, baba wa milele katika shida. Kila mahali na kwa wakati wote yeye ni baba. Amen, amen. Amen, amen.
Mfalme wa amani.
Tena ufalme wake hauna vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kuzaliwa au kuzala au kuzaliwa. Kuzaliwa ni kitu kipya. Kitu kipya hicho kinaitwa kuzaliwa. Wasiantiste nao wanafanya mambo mapya, wanazaa mambo mapya. Teknolojia inazaa mambo mapya. Tunaona hata kwa watu wa vita, unaona hapa na hapa ndege mpya, vifaa vipya vya watu wa vita. Tunaona hata wachuuzi nguo mpya. Siku moja tulikuwa shuleni, mwalimu wetu akatufunza hivi. Zamani watu walikuwa hawavai machupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani kama maendeleo ilikuwa yaja ya manguo, watu walikuwa wavae chupi. Walikuwa wanafanya kitambaa, kitu wanakivaa hapa, kama ni kikarta, kama ni kijani wanakivaa, alafu wanakifunga na makamba. Lakini huyo mwalimu akasema hivi, msizani ule mtindo uliisha, watu wamerenovele ile mtindo kufanya upya, wakafanya chupi zenye ziko na kamba hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanaziita sling, si ndio wengine wanasemaka? Wanaziita. Alafu watu wanazania ule mtindo uliisha, kumbe wamefanya upya ile mvalio wakifanya sling. Alafu watu wanasema ule mtindo wa zamani uliisha, kumbe umefanyiwa mtindo mpya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wamezaa upya ule mtindo wa zamani ukafanywa upya. Kuzaliwa ni kufanya kitu ambacho kilikuwa kimefichwa, akionekane muundo wake, akionekane hali yake, akionekane kazi yake, kikazaliwa kikaonekana machoni pa watu, kinasema hicho kitu ni kipya. Kama vile watu wanaoleta mataa, Watu wengi waliwaza namna gani watu wanaweza wakaishi fasi ya mwangaza. Kulikuwa mjuzi mmoja anasema aliyetoa ampul, hii ampul aliugua kama sidanganyiki mara 10, 15 iko anaugua ili aresiri kutoa ampul. Na alipofanya ampuli inaonekana, watu wakafanya teknolojia aseme kitu kipya. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka wale watu mbele, watu tulikuwa wazee walikuwa wanatumikisha kwetu tunaitaka mwenge, eh? Unaenda mpori kuko miti umoja burefu bulu na kukata, alafu njoo unaonyesha mwangaza mnyumba. Watu wakatoka mwiyo hali ikakuwa kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Kuzaliwa yaani kufanya kitu ambacho kimefichwa kimeonekana na kikawa kipya. Kinaweza kikafanana na kingine, lakini muundo wake na hali yake ya kufanya na kutumika iko tofauti na zingine, au inaweza kuwa na shape yenye iko tofauti na ile ambayo ilitoka zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tunasema kuzaliwa. Kuzaliwa, unaweza kuzaa kwa mtu kama vile anazaa tu, kama unaweza fanya kitu kipya, unafanya mawazo yako, unaleta mawazo na inatoka, inafanyiwa kazi yake, hiyo nayo inafanyiwa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukazala kimawazo, unaweza ukazala kimaneno, unaweza ukazala kimatendo, unafanya kitu kinaonekana kitu pale na watu wanasema hicho kitu ni kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni pale Yesu Mungu alipenda kuonyesha Waisraeli, Wayahudi ya kuwa ninataka kuwaletea mfalme ambaye ni mpya, na huyu mfalme kazi zake zote zitakuwa upya. Ijapo mtamuona kama mtu, lakini ndani yake yeye ni Mungu mwenye nguvu zote. Amen, amen. Amen, amen. Yeye ni Mungu mwenye nguvu zote. Vipi sasa huyu mtu alichukuliwa mimba vipi? Tusomee Luka 1:26.
1:26.
Na mwingine tukamatie Warumi 10:17.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwa Mariamu, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema.
Salamu uliyepewa neema. Salamu ndugu Kikombe uliyepewa neema. Salamu ndugu Pasia, haiko hapa, mama Pasia uliyepewa neema. Salamu ndugu Matayo uliyepewa neema. Salamu Pastor Mate uliyepewa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Amen, amen. Salamu ndugu Shukuru uliyepewa neema. Amen, amen. Aseme katika mji huu mulikuwa wanawali wengi, lakini Mungu akachagua nawali aliyekuwa ameposwa. Na alipoingia ndani ya nyumba ya dada huyo, akamwambia, salamu Maria uliyepewa neema. Amen, amen. Ukisikia neno neema, inaonyesha ya kuwa katika mji huo hapakukuwa na wali mmoja, walikuwa wengi. Ukisikia habari uliyepewa neema, maana usijione ya kuwa ni wewe tu ambaye ni mnawali katika mji huu. Usijione ya kuwa ni wewe tu unayejichunga, usijali wanaume. Usijione ya kuwa ni wewe tu ambaye unamfanyia Mungu kazi, ambaye unajua maneno ya Mungu, lakini ni neema imekujia wewe. Amen, amen. Ni neema imekujia wewe. Hapo chini malaika akamwambia, utachukua mimba na kumzaa Mtoto. Mariamu akasema, itakuwaje mimi nizae mtoto? Sijawahi kumjua mwanaume. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akapenda kuonyesha ya kuwa kuzaliwa kwa mtu huyu kutakuwa tofauti na kuzaliwa kwa wanadamu. Wanadamu wanazaliwa maunganishio ya mwanaume na mwanamke, lakini Mungu akapenda kuonyesha ya kuwa huyo mfalme hatazaliwa kupitia maunganishio ya mwanaume na mwanamke, lakini atazaliwa kupitia kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kusikia ndio kwenye huyo mfalme atazaliwa. Labda mtamtarajia kwa mwanamwali mwenye huko milimani, labda mtamtarajia kwa mwanamwali mwenye huko mjini, labda mtamtarajia kwa mwanamwali mzungu au mweusi, lakini huyu mfalme atazaliwa kwa mwenye alifanya nini? Alisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwenye alifanya nini? Biblia inasema je, Mariamu na malaika walienda chumbani? Pastor, walifanya chilele rido ikatingizika kidogo? Eh? Hapana. Ilikuwa voice, sauti inakuya mwambia Maria, umebarikiwa, umepata neema. Maria naye akashtuka, itakuwaje? Mbona sikufanya akte yoyote ile inaonyesha niseme aseme tarehe fulani, saa vile mabinti na babwana wanasema hata huyu sio mtoto wangu bwana, ile siku haikumie. Asema hiyo hiyo siku njoo hiyo hiyo. Asema hapana. Lakini Maria akasema no, nikiangalia muramani yote na gisi niko sijawahi, sina hiyo. Lakini malaika akamwambia nguvu za Mungu zitashuka juu yako. Ilikuwa nini? Sauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee Warumi. Warumi 10:17.
Rumi 10 mstari wake wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia,
Basi imani, chanzo cha imani ni kusikia.
na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Kusikia kunakotoka kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaangalia mamuvi zote aseme upate imani, hakuna. Unaweza ikaa na baba tajiri aseme upate imani, hakuna. Sherti usikie nini? Usikie neno linalotoka Biblia. Amen, amen. Wangapi wako ni imani hapa? Wenye wako ni imani? Watu wanaogopa kusimamisha vidole. Mandevo ona imani? Hapana, sie wote tunasema kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani huja kwa kusikia, na sio kusikia mahadisi, sio kusikia mahabari za Kongo, sio kusikia mahabari za Afrika au za Amerika. Ni kusikia neno la Mungu. Na kupitia kusikia neno la Mungu ni pale unafanya nini? Ni pale unafanya nini? Sasa kama mtu anafanya hivi, si mnasema Mama Kikombe, si ulikuwa hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi alishakuwa jena anasahau, eh? Na kisa alikuwa alishachakaa, dada yetu alikuwa alishachoka kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Lakini hivyo ukimwona jene mpaka Kikombe anaanza sema ni yeye au ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme wakati tunaposikia maneno ya Mungu, tunaposikia maneno ya neema, tunaposikia maneno ya ufunuo, ni pale tunabeba mimba. Unapokubali kupata hiyo neema, ni pale unabeba mimba.
Maria aliposikia habari za neema akashituka, nitawezaje kubeba mimba na sijawahi kumuona mwanaume? Lakini malaika akasema, uwezo wa Mungu utashuka juu yako. Uwezo wa Mungu haushuki kwa macho. Uwezo wa Mungu haushuki kwa kupanda milima. Uwezo wa Mungu unashuka kwa kusikia neno. Amen, amen. Unashuka kwa kusikia neno. Na unapolisikia neno na kulitunza kama vile Mariamu alivyotunza, anabeba mimba. Iko na mimba ya mfalme, ya Mungu mwenye nguvu, ya Baba wa milele. Amen, amen. Amen, amen. Unaposikia maneno ya Biblia, umesikia maneno ya Baba wa milele. Sababu hata kama baba na mama yako hayupo, yeye ni Baba wa milele. Iko na wewe fasi zote. Hata kama umeshambuliwa, hauna mteteaji, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Amen, amen. Amen, amen. Tuko tunataka tumalize. Kuna maneno mamoja ambayo tutasema yanayoonyesha mtu ambaye amezaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye amezaa huyu mfalme, ambaye alichukua hiyo mimba na akaizaa. Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 9. Neno la kwanza linasema huyu mtu ambaye alibeba mimba na kuzaa ni mtu amesamehewa dhambi. Tusomee hapo baba. Ni mtu ameungama dhambi zake na kuziacha.
Waraka wa kwanza wa Mtume Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, tena yeye ni wa haki.
yeye ni mwaminifu na wa haki, hata hatuondolee dhambi zetu
Hata rekodi yote ku social security inaisha
na kutusafisha na udhalimu wote.
na uzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyebeba mimba na akazaa ni mtu ambaye amesamehewa dhambi, ameungama dhambi na kusamehewa. Aseme rekodi yako yote ya hapo nyuma ya maisha inafutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Amerika tumekuta system moja wanaita social security. Aseme wewe haupate nyumba. Utakuta social yako alisha gusagusa hivi. Aseme kumbe mtu anagusagusa kwenye haiko, lakini akienda fasi nyingine ile ile tu aseme ndio system. Aseme Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio gisi mtu ambaye amebeba mimba ya mfalme, amesikia maneno ya Mungu na ametubu maneno yake na maisha yake yote, aseme rekodi yake yote Mungu anaifuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu tena mwenye kubeba mimba na kuzaa, aseme huyo mtu, nimeandika Mkiingereza hapa, anasema you are justified before God. Amen, amen. Tuko tunaenda tunajua kidogo eh? Amen, amen. You are justified before God. Mtu ambaye amebeba hiyo mimba ni mtu amehesabiwa na Mungu kuwa haki. Sababu umepata neema ni kitu ambacho hakina formula. Hakuna formula papa. Papa pastor siku zima anasema mimi mnanionaka hivi naingia mu watu wakubwa, watu wenye pesa, wenye kuheshimiwa, lakini na mwenye iko na madoktora iko anatafuta onana nao watu, lakini yeye iko anaonana na anaonana. Hiyo ndio tunasema neema. Sababu inakuingiza mahali ambapo wewe hata mtu akikuona anasema na pastor mababa laifu ni ajabu, au aligusa fasi moja. Sababu siku hii ni kusema Ukisikia mtu anakuambia aligusa fasi mwastadiri, ulienda chelele. Bwana Yesu atusaidie sana. Au mabamba aligusa fasi moja. Hapana, hakugusa. Ni neema. Unahesabiwa haki. Na unaweza kuta hilo katika Warumi. Warumi 5 mstari wake wa kwanza. Mtu ambaye amebeba mimba ya Kristo na amezaa ni mtu hauwezi tafuta haye tu aitwe Mkristo, ule mlozi, ule mwongo. No, hivyo ni vyako hivyo. Nimehesabiwa haki. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Wewe vaa kanzu ya mweupe kuanza kukichwa mpaka kulukucha. Omba maombi yako, labda utajazwa sana. Sasa ukinikuta ninajazwa, huyo naye mlozi sasa. Siku mlozi, nimehesabiwa haki. Amen, amen. Amen, amen. Je, mfalme akishatoa decree aseme huyo mtu wa kumgusa ni mfalme tu utashughulikia. Nani atamgusa? Hata kama ana diplome, hakuenda shule, lakini kila mtu atasema ni mtu wa ufalme. Nimehesabiwa haki sababu nimebeba mimba ya Kristo. Sikukuwa katika ramani ya watu wenye kuhitajika, lakini nimehesabiwa haki. Huyo mtu tena amefanywa kuwa katika familia ya Mungu. Injili ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa 12. Tusomee hapo. Aseme wote waliomwamini walifanywa kuwa wana wa Mungu.
Yohana Injili 1:12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote waliompokea, ule uwezo ambao ulimshukia Mariamu, na wewe wakati unaposikia neno la Mungu, aseme huo wakati unapokea uwezo pale pale bila kuzuiliwa, unafanywa kuwa mwana wa Mungu. Amen, amen. Na aliye mwana wa Mungu naye ni nani? Aliye mwana wa Mungu naye ni nani? Yesu akaambia Wayahudi, imeandikwa katika Torati zenu ya kuwa ninyi ni miungu midogo. Haleluya! Sababu gani? Mnamwamini Mungu. Yeyote ambaye amepokea hiyo mimba, amesikia, ambayo ni imani ndiyo chanzo lake, na sio kusikia maneno ya wababa, sio kusikia maneno ya wamama, sio kusikia maneno ya ukabila au ya lugha, lakini ni kusikia neno la Mungu. Unapolisikia hilo neno la Mungu, pale pale autorite kutoka mbingu, uwezo wa kimungu unashuka, na pale pale unakuwa mwana wa Mungu pamoja na nani? Na Yesu. Amen, amen. Wana wa mfalme, wana wa mfalme, pamoja na Yesu, tu wana wa mfalme. Wandugu wa Neo wanaimbaka hiyo wimbo. Ninawakumbukaka mimi nakamataka kawimbo kenye kanaonyesha haka Biblia na mimi nikikaimba, hata ndugu Shukuru atasema Mtambala anajazwa, hata kama ni wa Neo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Tu wana wa mfalme pamoja na Yesu. Kwa sababu gani? Nimelisikia neno la Yesu. Wakati Yesu yuko kanisani, baba zake wazazi wanamtafuta, walimwambia ndugu zako wanakutafuta, akamwambia asema hapana. Hata niwaambie wale wanaolisikia neno ninalolisema ndio ndugu zangu. Wale wanaosikia lenye ninasema ndio ndugu zangu. Na wote waliomkuta pale wakashangaa. Na wewe vile vile unapolisikia neno la Kristo umekuwa rafiki wa nani? Wa mfalme mwenye nguvu. Umekuwa nani? Umekuwa mwana wa Mungu mwenye uweza. Umekuwa nani? Umekuwa na baba asiyekupungukia. Amen, amen. Amen, amen. Usipige macho mbele na nyuma aseme mimi sikwake tena na baba yangu, abako tena na mama iko. Amen, amen. Amen, amen. Lakini nakuwaka nikisema wewe ndiye baba. Bujumbura nilikuwa nikiimba wimbo wangu moya, hata mkienda Bwiza, Troisième Avenue.
Ukisema nina baba yangu asiyeshindwa kama Mtambala huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Ngome imara asiyeshindwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni ngome imara sababu umelisikia. Tena huyo mtu aliyebeba mimba na kuzaa, huyo mtu macho inaanza hivi. Sijue kama tutaanza fanya fanya hivi sawa pastor wa Kongo wetu wa Methodist. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme huyo mtu ametoka katika giza na ameingia katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wake wa 13, aseme kuna falme mbili zinafanya vita. Ndugu yangu, ni nani asiyekuwa na vita? Mwenye ana vita, mwenye iko na vita, pandisha kidole. Mnaogopa? Unapozaliwa wewe tu kuzaliwa umeingia mvita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Wakristo tunakuta tunajisahau. Mwanadamu yeyote anapozaliwa kutoka tumboni tu anaingia mvita. Na vita hivyo si vingine, ni vita vya falme mbili. Falme ya giza na falme ya nuru. Inakupiganisha uwe umoja wa ufalme wao. Mwandishi ndio anatuambia ya kuwa wakati unapolisikia neno la Mungu, unapobeba mimba ya huyo mfalme, unapobeba mimba ya huyo baba wa milele na kuzaa, umekuwa mmoja ambaye umetoka katika ufalme huu na umeingia ufalme mwingine wa nuru. Amen, amen. Ambaye ni Yesu Kristo. Umeingia ufalme wa Mungu. Umekuwa tena si mtu wa giza, ambaye ndani yako watu wote wanategemea waone kile ambacho utakachokitoa ni cha nuru. Lakini tofauti na leo makanisa, ukiangalia organigrame ya mambo ya uharibifu wa dunia, participation ya makanisa iko hapa karibu 60%. Ukiangalia katika ulimwengu, ramani ya Wakristo inashinda ramani, inatashinda hata ramani ya watu wenye waamini. Lakini angalia eneo zenye kutajwa Wakristo ndio eneo zenye kuwa na vurugu. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, tuko katika ufalme wa giza au tuko katika ufalme wa nuru? Aseme aliye na huyo mfalme aliyebeba hiyo mimba na kuzaa ametoka katika ufalme wa giza na ameingia katika ufalme wa nuru. Sababu katika ufalme wa nuru muna mshauri wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Muko mshauri wa ajabu, mshauri asiyeogopa, mshauri asiyeshindwa. Wakati mmoja tulikuwa Kongo, tukasikia Nelson Mandela anashuka sijui kama ni Tanzania au Burundi kupatanisha makundi. Lakini alipotoka tukasikia habari hata mpatanishi naye anatoka anachanganyikiwa. Je, hawa watu ninaoenda kupatanisha eske wanaelewa wajibu wa upatanisho au wanaelewa kwenye wanaenda? Mpatanishi wa dunia anashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Mpatanishi wa dunia anaogopa. Mpatanishi wa dunia anachoka. Lakini Biblia inamuita Yesu mpatanishi wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitupatanisha na Mungu. Tulikuwa mbali. Sisi ambao tuliumbwa kwa ajili ya kutawala, lakini shetani akatuvuruga, lakini Yesu akajitoa ili kutuokoa, akatupatanisha na Mungu. Ukisoma katika Mwanzo utaona kama mwanadamu hakuumbwa parazara. Hatukuumbwa kwa bahati. Tuliumbwa tuko na objectif. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Seki.
Usijizania aseme ulikuya. Wengine wanasema kana mimi nilikuya duniani kwa bahati. Hapana. Mtambala na mimi sikukuya kwa bahati. Mimi nilikuya na objective. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nilikuya na objective? Biblia inaniambia ya kuwa Mungu alipokaa chini akasema ya kuwa tumuumbe mtu anayefanana na sisi ambaye atafanya nini? Atatawala vitu vyote. Yaani nimeumbwa mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unaniona napigwa na njaa leo, lakini niko mtawala. Amen, amen. Mzungu, hata kama gari inatoboka munjia, uko mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeumbwa tuko na objective. Na hiyo objective ilipoharibiwa katika shamba la Edeni, Yesu akajitoa kuwa mpatanishi wa ajabu. Sitawachosha, tunatamaliza. Sema Mtambala leo anakawia, mbona akawia yake? Huyo mtu anayebeba mimba na kuzaa amepewa uwezo. Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Yaani uwezo wa kimungu unakaa ndani yake. Utaenda utasoma Efeso 1:13. Huyu huyu mtu anayebeba mimba na kuzaa mfalme amekuwa mrithi wa ufalme wa milele. Kisoma Yohana 3 mstari wake wa 36. Nikodemo ambaye alisoma Biblia, alisoma sheria za Kiyahudi, alipoenda kuuliza habari za ufalme, Yesu anamwambia no, Nikodemo, haiko formula ya dunia. Mambo ya ufalme wa mbinguni frere, haiko mambo ya kuona na macho, ni mambo ya kusikia. Ya kusikia. Biblia inasema tunatembea kwa imani. Ukitembea kwa kuona utaogopa, utashindwa. Utarudi nyuma frere. Unasikia? Ukiliangalia wenyewe Wakristo wanaishi, utasema no, haiko maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Me ukitembea kwa imani, Nikodemo, zaliwa mara ya pili, ndio unaingia mfalme, ndio unakuwa mmoja wa huyu mfalme. Kwa hiyo yote miaka mkanisa niko hapo mie mzungu kila siku na posti mahubiri ya Pastor Mabamba. Haiwezekani Mungu huyo haiko Mungu. Haiko ndio vyenye unaona ndio vya Mungu. Vya Mungu ni vyenye unasikia. Unasikia. Vyenye unaona vinakupa woga. Mbona ukinikuta na kapitulo ukasema siku hii ni friend Mtambala. Wakati niliingia mkanisa, mimi kupiga macho nikasema, kwa jina la Yesu. Akasema, mimi nini hivi? Mbona Pastor Mabamba huyu akiingia kwa Pastor Mabamba nadhani atamtoa kule mbele huyu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mie sasa mwana na encourage vile sababu wale wanatafuta wanatenganishaka Mkristo wa kweli na wabongo. Sababu nyewe wote mkivala majipa hatutajuaka kama mzungu hana tamaa, hatutajuaka. Sababu nyewe wote mnajivalia sawa wazee wazee tu, na sasa hivi vifie vya humo abijuaka hata kuvala vitu. Amen, amen. Wote vinavalaka sawa vizee. Alafu hapo ndio mnamuona mzungu ni Mkristo kabisa, kumbe wapi anaona hamna pia hata wapi. Amen, amen. Pima kuvala hata kama kajipe kanatingizika kidogo mpaka mzungu anashindwa kukamata picha. Amen, amen. Hapo ndio utasema kumbe huyu kaka, eske huyu kaka kweli nilikuwa namuona ni mtulivu, kumbe wapi? Ni kipepeo kabisa, anatishwa na kajipe tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Acha niwaambie, hata mbinguni pepo ilifikaka. Eske mbinguni kuna kwa kama jipe? Frere mzungu. Mbinguni kuna kwa kama jipe? Si wanasemaka kanzu ya mrefu mpaka kumiguu. Eh? Lakini wakati mfalme Ahabu alikamatiwa, papa pastor, Ni nini nilimwambia Mungu aseme nitaenda muweza? Alikuwa nani? Si ilikuwa pepo? Kumbe na kumakanzu marefu kuko na pepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amen. Ili uonyeshe imani yako, ingia katika kila tabaka. Usionekane huku Mkristo hapa sababu watu wanavala zigizigi, aseme Pastor Mabamba anasema mwenye anavala vizuri ndio mbaya. Una huku Mkristo sababu unaona watu wote ni wachafu. Lakini hatuko wachafu, tunapendeza mbele za Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Piga jipe, piga na mama Kikomba anapenda ka vest kake kamwe. Piga na kavest na mashi ile ya kwenda kwa airport. Unakuta mtu unadhania anaenda kwa airport, kumbe yuko anaingia mkanisa. Na kila mtu anashinda kufuata mahubiri, anaanza kuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme zaliwa mara ya pili Nikodemo, ili uone ufalme. Ya saba yake nasema huyo mtu ametoka chini ya ghadhabu ya Mungu, hahesabiwe tena na ghadhabu. Zaburi ndio inasema heri wale ambao makosa yao inawatangulia. Kuna watu wengi kama Mtambala anarukaruka, siku ya kufa anaanza ambia, na wewe ulikuwa hapo na ubiri, kumbe mbona sikukuwa nakujua? Na mtu ninaanza sasa, kumbe ulikuwa unijua. Mbona nilikuwa nahubiri na watu wanacheka wanafurahi, sema angalia nyuma yako mfurusi lunakuya. Bwana Yesu atusaidie sana. Heri wale makosa yao imesamehewa. Kuna watu wengi wanatanguliza wema mbele, lakini ubaya huko mgongoni. Aseme huyo mtu ambaye amebeba mimba na kuizaa, ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu haiko kwake tena. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wake wa 21. Ni Yohana 3:36 baba, 36. Wakorintho wa pili 5:21 ni mtu ambaye amepewa haki na Kristo. Yesu amemhesabia kuwa haki. Ya 9 inasema umepewa nafasi na thawabu katika ufalme wa Mungu. Yaani katika ufalme wa Mungu umepewa nafasi ndani, na katika ufalme umepewa thawabu. Umepewa thawabu yako katika ufalme. Nasoma Mathayo 25:32. Huyo mtu ambaye amebeba mimba na kuizaa amefunguliwa macho. Amekuwa mtu mwenye kujua maneno ya Mungu. Amekuwa mtu mwenye kuona njia za Mungu. Macho yake haifungwe. Macho yake haifungwe. Haiko kipofu tena. Anaziona njia anazoziendea. Anaona wapi anakotoka na anakokwenda. Lakini Wakristo, sisi Wakristo wa leo, siku unapotaka kufa wanakuwa kuuliza, Mtabara, esi unamjua Yesu? Mniachie hizo blage, mbona sijui nini mnasema? Wakati tuko Afrika, mzee wa kanisa wa miaka yote anafungua mlango na anafunga. Wakati anaulizwa, baba, ni vipi habari zako wewe na Kristo? Aseme hata huyu mnayemsema simjui. Sababu gani? Macho yalikuwa yamefungwa, alikuwa haoni njia anayokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Huyu mtu aseme asili ya dhambi imeondolewa kwake. Asili ya dhambi, tunaona asili ya dhambi tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asili ya dhambi tamaa. Lakini hakuna kitu unaweza kukifanya bila tamaa.
Hapa tunasema kile chenye unaweza kifanya kama dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Papa Kikombe, ukitaka kuimba una tamaa ya kuimba. Ukitaka kumtolea Bwana una tamaa ya kumtolea Bwana. Ukitaka kitu kizuri kionekane ndani ya kanisa una tamaa hicho kitu kionekane, lakini nacho kitapata challenge yake. Na unapokutana na challenge usiseme una Mungu, uko ndani ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme asili ya dhambi imefutwa, haiko tena ndani yako. Kila yeyote anayekwambia unasikia kama mavi, kama vile Paulo alisema. Na mwisho huyo mtu amepewa assurance ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Tusimame. Nimesema mambo 12 ambayo inaonyesha mtu ambaye amebeba mimba na kuizaa, mimba ya mfalme, ya Mungu mwenye nguvu.